Sisi ni wakulima, sisi ni wakulima na tunafuga ng'ombe, si tunalima kahawa na majani chai na mchele na avocado. Vile vile sisi ni wanabiashara, sana sana hizi biashara za rejareja, biashara ndogo ndogo. Almost every family iko na mkulima na iko na mwanabiashara. Ndio tulisema kahawa ambayo siku ile Rais William Ruto amechaguliwa kuwa rais, kahawa ilikuwa inatoka shilingi 50 2022. Leo hii kupitia juhudi ya serikali, kahawa kilo moja sio shilingi 50, ni shilingi 120, 130, 140. Na mahali kahawa ya Kenya imefika, hakuna kurudi nyuma tena. Hata hiyo 140 itaongezeka 150, 160 mpaka ikielekea 200. Huo ndio burenda. Ni kwa sababu tukiimarisha kilimo cha kahawa, familia nyingi zitaelimisha watoto wao, harambee zitapungua, tutajijengea manyumba yetu na tutanunua ile mahitaji ambayo tunahitaji ya familia zetu. Si namna hiyo? Kahawa, bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Si bei ya kahawa imepanda? Si mnajua sasa ni 130, 140. Hapa Embu wameanza, hapa jirani wetu wa Embu wamefikisha 147, 148, inaelekea 150. Na msimu ujao tungetaka tusukume hiyo kahawa isonge mbele zaidi, tuinue wakulima wadogo wadogo, tujenge uchumi wa Kirinyaga, uchumi wa Central, uchumi wa Kenya. Bei ya kahawa haijapanda kivyake, imepanda kwa sababu serikali ilipeana mbolea ya bei nafuu. Ile mbolea tulikuta ikitoka 7,000, tukateremsha bei ikakuja 2,500. Vile vile tukakuta kuna watu walikuwa na leseni nyingi za kunyanyasa wakulima. Mtu mmoja ni broker wa kahawa, mtu mmoja anajiita marketer wa kahawa, mtu mwingine anajiita miller wa kahawa, mtu mmoja, one person, milling license, brokerage license, marketing license. Hiyo makatel tukafukuza, tukasema mtu mmoja leseni moja. Kama wewe ni broker unakuwa broker, kama wewe ni marketer unakuwa marketer, kama wewe ni miller unakuwa miller. Hiyo pamoja na mbolea ya nafuu, mbegu nafuu ambayo imeteremshwa bei, na pia tukasema viongozi wa factory na society ya kahawa waajibike, wawache kupoteza pesa ya wakulima na kufanya ukora hapo, mkulima jasho yake inapotelea hapo katikati. Kwa sababu ya hiyo reforms, kahawa imefika hapo. Wakati wa campaign tulisema tutatoa kahawa 50 shillings a kilo ifike 100. Sasa tumepita hiyo 100 guaranteed minimum return, tuko 130, 140 na tunasonga tukisonga. Mimi niko na swali watu wetu, andũ aitũ, mungetaka tuendelee bei ya kahawa yetu? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, kwa sababu hapa kuna mambo ya majani chai. Tumeisongesha kidogo, tuliikuta 44 shillings a kilo, sasa imefika 64, lakini haitoshi, lazima tuisongeshe mpaka.
Wananunua na 50, lakini bado tunataka tuisongeshe isonge mbele. Kwa hivyo nitatembea hapa hiyo kwa sababu ya mambo ya kilimo chetu. Nimekaribishwa. Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Wacha nione wale wanasema nirudi. Vile vile tumesema tutabadilisha siasa ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumechaguliwa tuache mtindo wa kungojea siku ya kampeni ati saa hiyo ndio unatambua mama mboga na mtu ya bodaboda. Ati unangojea siku ya kampeni huko 2027 ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa mama mboga, unamtafutia apron. Unakumbuka kuna bodaboda, unamtafutia reflector. Ni lazima tutembee na watu wetu wote kila siku, hata kama ni wakati wa campaign ama sio wakati wa campaign. Ndio tukasema safari hii hawa mama mboga, hawa watu ya bodaboda, wanabiashara, wachuuzi wadogo wadogo, tutatafuta mbinu za kuwatafutia pesa kidogo ya kuimarisha biashara zao, na tufanye hivyo mapema, sio kungojea wakati wa kampeni. Ndio tusafiri nao pamoja, si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Sio ndio bottom up ya kuinua wale wako chini na kutembea nao pamoja? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa siku ya leo. Na ujue, kwa sababu mmenisikiza nimeongea sasa zaidi ya dakika 15. Umesikia nimeongea mambo ya siasa? Kuna mtu nimetukana hapa? Kwe modo dashambia. Si nimeongea mambo ya kahawa na maziwa yetu na mambo ya mpunga na majani chai. Kana ni atia? So sisi kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa. Na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama. Hapa Kirinyaga mmeniambia barabara zile zimekwama hapa. Si mnaniambia niende nitafute contractor akamilishe kabla ya 2027 ndio serikali isipate kesi na wananchi hapa. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais huko Nairobi, na tafuta mawaziri, na tafuta ma PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee?